Amina.
Mimi nilikuwa hapa mwezi wa 5 kwa meza ya Bwana, ukanitabiria kwamba nitapata kazi. Nilikuwa hapa mwezi wa pili, ukanitabiria kwamba nitapata kazi tarehe 4 mwezi wa 4. Nikarudi hapa mwezi wa 5, katoa ushuhuda, kaniambia I'll be promoted mbio mbio. Wakati nirudi kazi tarehe 4 mwezi wa 6, nikapata barua ya kwamba nimepewa scholarship na nipea nifanye masters in analytical chemistry from University of Michigan,
Michigan ni wapi?
US.
Sikuwa na sijui. Ni utukutu tunafanya, nasikia mzuri.
Sasa nimeanza classes, nafanya kazi nikifanya classes online.
Okay.
Yeah, nimekuwa nikifanya classes online.
Ngoja. Ulikuja hapa kwa sababu ulifutwa kazi.
Ndivyo pastor.
Ulikuwa unafanya na serikali
Yeah, KEMSA.
KEMSA kwa sababu ya scandal na ukawa whistleblower.
Yeah. Yes, pastor.
Hata ikaenda viral Kenya nzima.
Ndivyo pastor.
Ukafutwa kazi kwa sababu ya kusema ukweli.
Ndivyo pastor.
Na nikakwambia nenda kazi, ukaajiriwa.
Ndivyo pastor.
Nikakwambia nakupandisha cheo.
Ndivyo pastor.
Sasa unasomea
Nasomea analytical chemistry, masters in analytical chemistry.
Masters in Analytical Chemistry, University of Michigan.
Ndivyo pastor. Yes, pastor.
Maliza haraka haraka. Yeyote atakayekuwa rais ukimaliza atakupa kazi rasmi yeye mwenyewe.
Amen, pastor. Alafu pastor, permit me to say this. Ilikuwa hapa nikakwambia story na ndoto, nikakwambia parliament itaungua mwezi wa 5.
Wapi?
Nilikuambia niliota ya kwamba Rais William Ruto, Mungu anasema kwamba uende uombee State House. Na usipoenda kuombea State House, either State House ama parliament itachomwa. Sijui kama unaweza remember hiyo ndoto, ukaniambia utaizungumzia. So
Okay.
juzi wakati nilikuwa
Uliniambia uliota ndoto kwamba
kulikuwa na mafuriko yamejaa. President wa nchi Dr. William Samoei Ruto amebaki peke yake. Hao wenzake wote wamemtoroka. Alafu sauti ikatokea ikisema, PASTOR EZEKIEL, enda uombee State House, bure itaungua. Utachomeka.
State House itachomeka.
Ndivyo. So wakati niliona parliament nikashangaa sana.
Lakini mimi nilikwambia
Uliniambia wakikuhitaji watakutafuta.
wakinihitaji watanitafuta.
Sasa jana pastor, before nikuje, nikaota tena hii engine. It's like kuna moto mkubwa sana umezuka. Alafu sauti ikatokea tena ikasema kwamba PASTOR EZEKIEL, PASTOR EZEKIEL, PASTOR EZEKIEL, nenda ukaombee rais. Alafu ukasema Mwenyezi Mungu anasema ningoje kidogo. Toka tulikuwa tunasema hivyo, Mungu tena akakwambia hapana, nenda ukaombee State House. Alafu mwishowe kulikuwa na moto yote imewaka nchi mzima. Alafu baadaye wakati ulisema in Jesus name moto isimame, moto ikasimama. Alafu watu wakakuwa na chakula mingi. Alafu hatukuwa na rice. Sijui inamaanisha nini.
Hamukuwa na rais.
Hatukuwa na rice. Asante.
Sasa nani amekuleta hapa? Wewe umeharibu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nikinyamaza bila kuongea nitakosea, si ndio? Sababu wakati ule alipoongea hizo vitu anazosema huyu anajua mahali pa kuzipata, anaweza kutrace akakwambia. Na unajua kwa nini nilisema wakinihitaji watanitafuta?
Sikufichi, kwa neema ya Mungu hiyo ambayo amekwambia hiyo, mimi hakuna kitu sijui kwa hiyo amekwambia, na mimi naijua more clearly kuliko vile anavyoijua. I know I have detailed information about that dream. Yeye amepewa kama blanketi tu. Mimi naijua kama H kivyake, 2 kivyake, O kivyake. So H iwe 2 na O kivyake. Yaani naijua in details. Kuna mtu ako State House. Nilimpigia simu nikamdokezea kidogo kwa mbali ya kile ambacho huyo anasema. Nikamwambia kitu fulani kinakuja, sababu nilitafuta nani naweza nikamwambia aseme huko. Okay, ngojeni tu rewind. Unajua nilisemanga kwamba Kenya umeniumiza kimakosa, nakupa kisogo na nakupa blackout. Mtu anakumbuka, lakini tusaidiane, hii nchi ni yetu. Amen. Tusaidiane lakini. Okay. Mengine ni sensitive, siwezi nikaweka. Kabla uchaguzi nilitumwa kwa watu wawili wanaopigania urais. Walikuwa wengi, si ndio? Nikaenda kwa mmoja nikamwambia mwenzake, sababu mimi siwezi nikakutana na wao. Kwa sababu gani? Huwa sipendi mtu afikirie nimeenda kutafuta sadaka kwake. So nikamwambia, mwambie mwenzako nimeambiwa na Mungu hivi na hivi na hivi. Akamwambia ngoja nimpigie ukiwa hapa. Akampigia, nikamwambia Mungu anasema ABCD. Akanijibu si vibaya, lakini jibu lake halikuwa suluhisho. Mimi nikamwambia mwenzake amesema, lakini hajasema kile ambacho nimeambiwa. Mimi nikachukua ndege yangu nikaja Mombasa. Kile nilimwambia mwenzake kilifanyika. Nikamwambia mwingine hivi na hivi na hivi. Pia sikumwambia yeye, nilimwambia mwenzake, nenda ukamwambia. Kile nilimwambia huyo alifanya kikafanyika. Lakini kabla ya uchaguzi Mungu aliniambia, niliona vijana wameketi mahali ng'ambo ile wanaongea, lakini ile lugha ikifika kwa wanasiasa hawaelewi. Wanasiasa wanajaribu kuwaelezea, lakini ilikuwa ni vikundi vingapi? Vijana na wazee. So wazee wakijaribu kuambia wanasiasa hawaelewi, so wanasiasa wanawaambia, na wao wanawaambia hapana, sio hivyo, ile tunasema ni hii. Mungu akaniambia, mwanangu, hivi ndivyo wanasiasa na raia walivyo. Kwa hivyo baada ya uchaguzi watakuja kugombana sababu hawakuelewana, lakini watakuja kupiga kura bila vita hata moja hivi, sababu hawa watu hawana ukabila. Unakumbuka nilisema hivyo? Wako na kabila ngapi? Na wamechoka na vita. Lakini watakapokosa kile ambacho walikuambia na hukusikia, na wewe huku, wakati huu hakukuwa na Azimio ameshinda wala Kenya Kwanza, hakuna mtu alishinda. Ni kweli, lakini hata saa zingine ni kupigwa, napigwa tu kwa kitu ambacho nilisema kabla watu kuingia uongozini. Nasema kwa sababu najua kile ambacho nasema naijua in details kuliko mtu yeyote, na ninaijua ambao nikikuwekea hapa mtaanza kulia nduru mkienda, yote hamtamaliza ibada, mtaenda. Nikiwaambia tu hivi inakaa kama bomu, mtalia mpaka muende, mtaondoka, mtaenda ibada.
So mimi nikaambia hawa watu watakosa kile ambacho walipigia kura na hawatakuja kupigana. I tell you the truth, in this country hakuna siku kabila itaamuka bila kabila nyingine, itaamuka kabila moja. Yeyote anayechukua uongozi, uwe cabinet secretary, uwe rais, uwe governor, hawa watu watakukujia. Wako na kabila moja ya umasikini na wamesoma na umewafungua milango ya university. So they went to school. They know everything about government management. They know governance. They know. The problem, no, not all of them can become the president or the governor. And God is doing it in such a way that he is using peace. Hata mtu akichaguliwa cabinet secretary, oh. Hakikisha hujaenda na shilingi moja. Hii Kenya hakuna kitu kitawahi fanywa kisiri. Ukifanya kisiri wataiweka mtandaoni. Hiyo inawekwaje? Hii ambayo imenishinda kusema inawekwaje kwa masikio ya watu. Nimeongea na watu nikaambia, si mnasema hatutaki rais, si ndio? Si ndio? Nimemwambia mtu last week, I can confirm it. The country is not ready for transition. There will be a vacuum. Don't go that line. The country is not prepared for that. Kuna kitu kimepangwa katika ulimwengu wa kiroho, si kizuri. Na kuna kitu pia kinasukumwa katika ulimwengu wa kiroho, si kizuri. That line is very dangerous. I'm a leader, I cannot just talk. Kuna vitu naweka kwa masikio yenu, vingine nakaa nazo. Ukiona nimenyamaza kwa muda mrefu, natafuta jinsi ya kuunganisha A ifuate C na A huwa inafuata B. Amen. Nilimwambia mke wangu, ninaombea nchi hii. Nimemwambia ndugu yangu last born, nikamwambia naombea nchi yangu. Akaniuliza kwa nini unafunga hivyo? Nikamwambia I see what I call the uncertainty. So I'm praying for my country. Hizi watu wanasema prophecy, prophecy, prophecy. Kuna vitu vingine viko hapa mbele, hamutaongea, hamutaingia kwa internet, hautatamani kuiona. Si nishawahi kusema hiyo kitu? But listen to me. Hii kitu sinaisema hapa. Nani amekwambia hawasikii huko? Si inasikika? But you can't present yourself kwamba I have a message. It is like going to look for a brown envelope. These are just signals, signs of what is called the secrets of the kingdom. Saa zingine huwa nawaongelesha kwa mafumbo, nawaambia hata kama umpendi mjumbe, muite kwa ajili ya ujumbe ujiokoe. Juzi niliwaambia hakuna kitu kibaya kama kuwa nabii. Wewe mchungaji, fundisha uende zako. Na niliwaambia kwamba whoever has what you call those medical dissecting machines, a dissect roho ya nabii, zile siri yako nazo hapo ndani. Hiyo ndio maana siku la jana sili leo, nilikula juzi na ninahubiri na sikai hata mahali nimepata hizo nguvu sijui. Maana ile kitu yule ndugu anasema kabla hii maandamano hii, alisema aliona moto unawaka na rais ako peke yake, si ndio? Sasa hii ako na nani? Na mimi nilimwambia wakinihitaji watanitafuta, na si kwamba nimekataa kwenda State House. Si mahali unaweza kwenda hivi rais, niko na ujumbe. Hiyo ni utoto. There are protocols. You have to give respect and honor to the presidency and the president. That's how it should be done. We are a country with rules and laws. Na hata kama Mungu anakutumia, huwezi kujigamba tu unaenda huko. And you need to respect the presidency. Mungu ndiye aliitengeneza, and respect the president. That is how it works. Watu wengi wao wakiwa na vipawa wanataka kulipuka tu. Mimi nimetumwa. Kama umetumwa si kuna njia. Now, kile ambacho yule anasema niliwaambia, na siwezi nikarudia kile niliwaambia. Nikirudia mtajua na mstahili kujua. Niliwaambia, lakini siwezi nikawaambia kile niliwaambia, sababu nikiwaambia mtajua, na mkijua hakutakuwa kuzuri. Lakini huo ujumbe ambao niliambiwa nilipeana kwa mtu ambaye anafanya kazi State House. Niliwaambia nenda ukaseme, lakini naweza nikawaacha na njia hii. Nilisema vitu vitapanguliwa na vipangwe upya, lakini walio huko wangetafuta Mungu kwa mtu wa Mungu asiye na haja na sifa na bahasha, na awaambie ukweli peke yake, alafu afanye maombi, mambo yangekuwa mazuri. Haya unayoona haya, wengine wetu tunayadhibiti. Kuna ile maombi tuliomba hapa na ile tutaomba kesho. Hakuna mtu anajua kile nafanya. Naombea nchi yangu in secret. Yaani ukiangalia dalili, si wote wanaelewa na wengi hawaelewi, and people are happy and there is uncertainty ahead. You don't have attorney general. You don't have commander wa polisi. You don't have cabinet.
And the parliament is on recess. Those who understand governance and those who understand spiritual matters understand what I'm saying. Ile kitu anawaambia ni kweli, ni kweli, ni kweli mara tatu. It can only be changed. Na yule mtu aliyemtuma yule, nenda useme waombe. Nenda umwambie huyu aende aombe State House. But I can't go to State House. It has protocols. And the good thing is that all these things are known everywhere. Lakini hiyo inakuja and it can be changed. It cannot be changed in my house. It cannot be changed by you. It can be changed where God said it should be changed. Ninaamini nikiongea hivyo nimefanya justice. Ningempuuza kama wakati ule nilimwambia wakinihitaji wataniambia, ingekuwa vibaya. Lakini now I tell you, kuna kitu niliwaambianga hapa alafu nikawaambia it is coming. Now it is very close and very soon. Lakini unaona hii furaha yote mko nayo sahi, mtakuwa nayo. Nchi ya Kenya hii furaha yote, oh. Hamtakuwa nayo. Kutakuwa kimya. Remember niliwaambia, hiyo nikikwambia utajua. Kile ambacho tunaweza kufanya. Kenya iko na wachungaji. Kuna wachungaji wazuri tu. Sidhani kama ni mimi peke yangu. Lakini kuna kile ninachojua, kwa sababu siwezi kuenda State House, napambana nacho. The bad news ni kwamba aliyesema ako very specific. Go to that place and you cannot take yourself there. That's the bad news. Angesema just pray. But when he says go there, how can you go there without invitation? Lakini unakumbuka nikiwaambia Kenya, prepare yourself for rest. Okay? Baada ya yote hakutakuwa kubaya, kutakuwa kuzuri. But kelele kelele hizi hazitakuwako. Kuna kipindi niliumia moyoni mwangu. Nilisema Kenya nitakuonyesha kisogo na nitakufungia macho. Lakini nitakwambia tu kweli. Wakati ninaowajua na wanaonijua na wanajua maisha yangu na huduma yangu, walinishtaki mimi ni muuaji, na wananijua na nafanya huduma wazi, na mapolisi wanalala hapa, wanakesha hapa, na Land Rover ya polisi ilikuwa inalalanga hapa. Na Yule aliyekuwa analeta Land Rover anaenda anaandika, hatujui New Life, hatujawahi enda, hatujui Pastor Ezekiel. Yule ambaye amekula kwa nyumba yangu na OCPD wake aliporetire, nikaajiri OCPD wake kuwa head of security. Wakati kama ningekuwa nafanya mabaya, si huyo OCPD angepeana information kwa serikali? Lakini wajua nchi unaumia, tuongee, sababu watu hawakujua haya, si ndio? Ikiwa OCS wangu alisema sijui na ameandika simjui Ezekiel na hatukuwa tunaendanga huko. Nani alinikaribisha hapa? Tuliketi wapi? Tulipanga security na nani? Hawa maelfu ya watu utaweka hapa bila mapolisi? Si mlikuwa mnakujanga mnaona mapolisi hapa? Kuna kitu kingefanyika hapa polisi hajui. Na kama polisi hajui, nyinyi nyote mnaishi hapa karibu. Wewe utakuja na huyu alafu akufe hapa, niende nimzike mahali na wewe unyamaze. Si mamako atakuuliza yule ulienda naye ameenda wapi? Na wahusika wa usalama wanasimama na wanasema huyo ni mbaya, funga. Niliuliza head of intelligence kabla hajanifunga wa Coast, nikamuuliza kabla hajaniambia unaingia ndani, na anasema fungeni hiyo kanisa. Nikamuuliza unafunga kanisa imefanya nini? Kosa liko wapi? Akaniambia na nitaifunga sasa hivi. Nikamuuliza hivi ndivyo mnafanyanga upelelezi? Kumbe nilimkwaza. Akaniambia sasa naifunga. We funga hiyo kanisa, toa watu. Aliyewatoa watu anaenda anasema tumepata watu 100, amewafungia mahali. Hey! Wakili alipokuja nikamuuliza hii Kenya inakuanga hivi? Akaniambia pastor, mengine ni mabaya kuliko haya. Akaniuliza pastor, umeua watu? Nikamwambia sikia, toka hapa na gari ya kanisa, nenda na watu wa media, mtafute kaburi, mkipata tangazeni. Lakini bado wakati huo wewe ni naambia watu, rais akateua kamati ya kuchunguza, nikaandikia kamati through my lawyers, njooni. Kamati ya wachungaji inaongozwa na wachungaji. Hao mabishops wakasema, wakaandika barua, hatuji, na wanakuchunguza. Hakuna polisi aliyekuja hapa kuchunguza kaburi hata moja hivi. Walipokuja walikuwa wanasema tunafunga kanisa, tunafunga shule, tunafunga hivi. Unajiuliza, si mimi nilikuwa Kasarani na nyinyi? Si nilikuwa Kisumu na nyinyi? Na nyinyi mnaosema si mumewahi kuja kwangu? Wachana na polisi, nyinyi si mmewahi kuja kwangu? Nikampigia mwingine nikamwambia, si uambie wenzako ukweli? Akaniambia pana pastor, jitetee mwenyewe. Nilimuongelesha mpaka akaniambia pastor, unajua unanitetesha. Nikamwambia I'm sorry, I'm sorry. Ilifanya mke wangu hajawahi amini mtu anaitwa polisi. Hata nikimwambia mke wangu naenda kumuombea mheshimiwa mwingine wa serikali, ananiambia pastor, naenda sawa, nenda tu. Lakini huwa anamwambia mama, tujifunze kuwa na msamaha. Haya, unaambia watu A, B, C, D inakuja, wakati huo uchaguzi hakuna. Na unaambia watu Huyo mnayemkataa Rais Kenyatta, mtakuja kuwa na shida. Si niliambia watu wakati huo tulikuwa na uchaguzi, tulienda uchaguzi, hilo imefanyika kosa langu. Haya, Mungu akaniambia baada ya uchaguzi kutakuja kuwa mlipuko. Nikaambia watu mlipuko inakuja. Juzi nimewaambia nyingine na nikaiweka kwa mafumbo, na hiyo nyingine ni mbaya kuliko yote, kuliko hata hii maandamano hii. Na haya maneno yangu hakuna uongo na hakuna moja itakosa kutimia. Na si kwamba hiyo nimeambiwa. Mimi niliwasamehe watu wote. Niwasamehe watu wote. Sababu mtu akikutesa na una makosa, si vyema wewe pia umtese. Inamaanisha wewe pia huelewi vile haelewi. So unasamehe, unaendelea na maisha. Lakini sasa Mungu ni Mungu, bado atakuja kukutuma tu. Sasa shida ni kwamba ametuma mtu mwingine aje aniambie, nani ataamini niko na ujumbe wa nchi hii kwa miezi hii inayokuja, na ninajua kila kitu. Kama ningekuwa nasema uongo, yale niliyosema hayangekuwako. Lakini unaona hata hii inayokuja, it can be avoided. Ni nini inatakikana? Humility. Nyenyekea tu. Tafuta suluhisho. Nani anyenyekee? Waliopewa nafasi ya uongozi, anaweza kuwa gavana, anaweza kuwa mbunge. Shuka tu, alafu Mungu atawasaidia. Hii nchi ni yetu sote. But when it happens, no blood will be shed. When it happens, no blood will be shed. Tuokoe hili jambo kabla halijatokea. Si lazima uambiwe kuna moto nje ukasema hiyo ni kelele, na kuna moto ilichoma jikoni. Tuokoe hii nyumba kabla haijaungua. Na malizia kwa kusema all these things are spiritual. They are not political. Haya mambo yote ni ya kiroho, hakuna hata moja ambayo ni ya kisiasa. So kile ambacho nakuuliza, jameni, msinikujie hii, mimi sijasema yule ndiye ameota hiyo ndoto, mkujie huko. Ni huyo ndiye ameota ndoto, si mimi. Lakini sasa hata kama mtashika ndoto. Niwaulize swali. Akiwa anasema, unakumbuka yule mzee aliyekuja hapa? Nataka niwaamshe. Yule mzee aliyekuja hapa akasema, Pastor, mimi nimeishi kabla mzee Kenyatta kufa. Kabla hajakufa niliona anaenda kufa. Unakumbuka? Kabla ya 1982 kuu niliona Mnakumbuka huyo mzee akasema Kibaki akienda kuchaguliwa niliona yeye. Na wakati tunaenda uchaguzi mara mbili, wakati wa Rais Kenyatta aliona. Mnakumbuka lakini. Alafu akasema wakati Rais Ruto anaenda kuchaguliwa aliona. Alafu akasema kitu kingine. Mimi hiyo sisemi, nendeni mkatafute. Mimi nikienda Kitale Crusade, ule ujumbe nilikuwa nao. Kabla ya Kitale Crusade, huo ujumbe nilikuwa nao. Nimekuwa nao mara ngapi? And hii ni sasa ni aina hiyo yake. It means it is coming. It is now on the way. When you see a messenger with your letter and you don't like the way he's driving the vehicle and he's coming, please tell him to slow down, then tell him, give me the letter. Okay? Mimi, give me that flag. Mimi naombea nchi. No matter what happens, naombea nchi. Na naiombea kitu kimoja. Kwa wale ambao jumbe ni zao, wakikataa kuzipokea, ninaombea nchi, namwambia Mungu, let peace prevail. I don't want to see bloodshed. Let peace prevail. I'm praying for this country. It is my loving country. Lakini it is not good for me kuelezea vitu vyote ninavyojua kuhusu niliotumwa kwao kwa runinga. Hiyo sio hekima. Umeelewa? Sio hekima. Mengine yanaweza kushtua nchi. Mengine yataleta hamaki. You need wisdom how to relay the message. So yale ambayo nimewaambia enough, lakini 70% ndio zimebaki hapa ndani. Kile ambacho nimekupa ni 30%. So we pray for peace. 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 Ukisikia nina every time nasema vitu vipanguliwe, vipangwe upya, inamaanisha you now take charge spiritually. Hii Mungu, tutoe hii hapa, tuweke hapa. Hii itolewe hapa, iwekwe hapa. Hii itolewe, hii italeta kilio, toa hii, weka hapa. Toa hii, weka hapa. Amen. Mtu anayetoa sacrifice kwa ajili ya nchi yake atoe tu. But tomorrow we are going to have a very important service. Kile ambacho inanifanya naomba hata ninanishinda kukula, namwambia Mungu, what I know, allow us to discuss. But if you know better, explain to me. But now it is too early and too dangerous. Nilikuwa na kiongozi mwingine wa nchi nyingine asubuhi, sitawaambia ni nchi gani, ikawa ninamuelezea sababu anatamani kuenda kuongoza nchi yake. Ikawa namwambia, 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 pastor, Lakini sasa natamani haya mambo nisiyasikie leo tu. Hata nikishaingia uongozini unilee hivyo hivyo tukiwa tunasonga mbele. I'm asking God what I know, information that I have, please delay it a bit. And if it must come early, please explain to me. I don't want to live in darkness because I love my country. Amen. What worries me is one, the big ball of fire all over Kenya. Hiyo ambayo ameona hiyo. Hiyo ndio what is worrying me. Lakini uzuri alisema, anasema aliona nikisema, uliona nikisema nini? Alafu moto ukapoa. Huyo ako na microphone ajui naongea.
Ulisema nchi ipone na watu wakapona, tukawa na chakula mingi sana, lakini hatukuwa na rais.
Kipindi cha ushuhuda imeisha. Niko na mambo mengi moyoni mwangu, ndio maana nimeambia hata wachungaji wangu wa branches sitaki kuona mtu hapa. I don't want to concentrate on other matters tofauti na mambo ya kulinda nchi na mataifa mengine in prayers. I don't want to concentrate kwa wachungaji wadogo, oh, huyu amefanya hivi, wapige kelele huko. Tuangalie about the country and other countries, jinsi ambavyo Mungu anaweza kutuletea amani katika mataifa haya yetu, na tuishi kwa amani na tuendelee kunawiri. But I promise you, I can never and will never do politics. Mungu aliniambia keep off. I just give a message. Sababu ukipewa ujumbe ukinyamaza, unajua Mungu anasema ya kwamba nikikutuma na usiende, kukiharibika nitadai damu ya watu juu yako. Haleluya, ninakupenda. Ibada ya kesho ni muhimu sana, usikose. Ninakupenda Yesu,